Jua mpira wetu kwa namna ulivyo, yawezekana sasa hivi shouts nyingi zinaenda kwa waamuzi kwamba waamuzi wetu hawana weledi, waamuzi wetu hawana uwezo, waamuzi wetu hivi.
Ndio.
Mimi naona ni vitu viwili ambavyo vina coexist. Cha kwanza ni weledi, lakini cha pili ni uwezo.
Ndio. Uwezo wake.
Yes. Na kwenye weledi sitaki kuamini kwamba hatuna refari mzuri kwenye hili taifa. Excluding huyu Ahmed Arajiga ambaye yeye kuna daraja analitengeneza sasa hivi.
Katengeneza daraja lake.
Kina Ramadhan Kayoko, kuna tuliamini watafika kule juu, lakini kuna mistakes wanazifanya hapa katikati.
Ndio.
Ukimtoa Ramadhan kuna Herisasi naye kuna makosa anayofanya hapa katikati ambayo yanamfanya ashindwe kufika kule juu. Hasa haya makosa kwangu ninahusisha na uwezo. Kwa sababu tukiwa tuna referee ambaye ni competent enough, referee ambaye amekuwa schooled very well, obviously atafika.
Yes.
Tutakuwa kina hawa Ahmed Arajiga wengi na wakubwa zaidi kuliko Ahmed Arajiga.
Wa kutosha. Yeah.
Lakini issue nyingine ni ile issue ya weledi. Mpira wetu kwa bahati nzuri, kwa sisi ambao tupo kwenye field ya mpira, tunajua namna mpira wetu unaendeshwa. Changamoto za marefari tunazijua, na mara nyingi kupitia changamoto zao vilabu vimeona hiyo ni loophole ya kujaribu kunufaika na matatizo walionayo waamuzi, hasa hasa kiuchumi, wao kujaribu kupenetrate na kutumia yale madhaifu kwa ajili ya maslahi ya vilabu vyao. Hapa ndipo inakuja huduma kwa waamuzi. Hapa ndipo inakuja ile delaying ya malipo ya waamuzi.
Kudelay kwa malipo yao au maslahi kiujumla.
Mara nyingi inapelekea hichi ambacho tunakiona uwanjani kwamba mtu anamfuatwa na waamuzi, anahudumiwa hoteli, anahudumiwa safari, kila kitu anahudumiwa, na baadaye
Umepokelea au zile za chini chini, utasikia championship unachagua waamuzi wako tu.
Yeah, kuna situations za aina hiyo.
Utakuwa unasafiri nao mwenyewe, kikubwa walipe bwana.
Kuna situations za aina hiyo. So hii issue ya weledi na performance mimi naona vina coexist. Lakini sasa kwenye hii issue ya weledi yawezekana hii ndio ambayo tunatakiwa tu deal nayo sana.
Ndio.
Kwa sababu hizi issue za rushwa inawezekana zikabaki kama nadharia. Tuongelee kile kitu ambacho tunakiona, tunakishuhudia uwanjani.
Uhalisia, uhalisia, yes.
Yes, pale ambapo waamuzi wapo uwanjani, kitu ambacho tunakishuhudia, mistakes zile zinazotokea.
Kafanya mistake.
Zile mistake moja kwa moja mimi nazi associate na uwezo.
Maana hata adhabu hazitoshi. Utamwadhibu lakini kama kimaslahi.
Yani adhabu zetu ni hizi, unamfungia miezi 3, unamfungia round 6, unamfungia miezi 6, unamfungia sijui round 3, anarudi tena mzigoni, makosa yanajirudia tena, unamfungia tena, anarudi tena, anakosea tena.
Utamrudisha. Yes. Unamrudisha tena. Ndio.
Kwa hiyo tunaishi kwenye hiyo cycle. Hasa mimi
Tunapomfungia anapata elimu, anapiga workshop tena ili arudi akiwa imara, ama amefungiwa amebaki tu nyumbani.
Hizo workshop waamuzi wanazifanya mara kwa mara, lakini bado makosa tunayaona.
Mara kwa mara.
Kwa hiyo kwangu katika kitu ambacho nilijaribu kukitem kama yawezekana ni tatizo ambalo watu hawaliongelei ipasavyo, mimi naamini walimu wa hawa waamuzi kuna namna moja au nyingine wajitathmini kwa sababu ifuatayo. Kwenye issue ya uwezo tunatengeneza kundi kubwa sana la watu ambao kila mara wanafeli.
Ndio.
Tunatengeneza kundi la watu ambao kila mara wanafungiwa. Tunatengeneza kundi la watu ambao kila mara wanafanya makosa wakiwepo uwanjani. Makosa wanayoyafanya, kuna muda ukiangalia unasema hii si hata rushwa, hii si hata huyu amenunuliwa, huyu ni uwezo wake tu.
Ila uwezo.
Mwamuzi kushindwa kutafsiri sheria. Tulikuwa tunaongea mchezo wa Azam dhidi ya Namungo. Game ambayo goalkeeper wa Namungo ameunawa mpira nje ya box. Maana pale si kudaka, pale ameunawa.
Kwa tukio kama lile.
Goalkeeper anadaka akiwa kwenye box, akishatoka nje anaunawa ule mpira.
Ile sio rushwa.
Yani anafanya kitu tunaita handball. Ile ilikuwa ni straight red card kwa kosa alilofanya goalkeeper. Last man kwanza amefanya makosa mawili. Amefanya technical foul akiwa last man.
Hivi lile eneo si ndio juzi ikaadhibiwa Manuel Neuer?
Yes, Manuel akaadhibiwa juzi hapa.
Mechi ya Bayer Leverkusen.
Yes. Hasa bahati mbaya sana yule mwamuzi kwenye ule mchezo alichokifanya, hata kadi ya njano yeye binafsi hakuwa akitoa. Ilibidi fourth official amshauri, bwana lile ni kosa.
Akashawishiwa na fourth official.
Ndio mwamuzi alivyotoka kwa fourth official akamuonesha goalkeeper kadi ya njano. Pale hamna hata essence ya rushwa.
Umethibitishiwa kwamba lile ni kosa.
Yeah. Yani nje ya penalty box.
Kafanya nje ya penalty box. Sasa kama umeambiwa hivyo, si uchukue tu maamuzi ya red card.
Tena na direction ya mpira ulikuwa unaelekea golini, goalkeeper akaonao. Kwa ile ni mistake ambayo inafanywa na mwamuzi ambaye amepewa hadhi ya kuchezesha ligi kuu. Pale huoni Hata viashiria vya rushwa. Pale ukimpima utajua huyu ni uwezo.
Uwezo wake.
Kwa hiyo kwangu mimi waamuzi wa aina ile.
Alikuwa Abel William, Abel William ndio alochezesha mechi ya Coast dhidi ya Yanga.
Abel William, Aha, no,
Ile akatameji kwa nani?
Na Coast dhidi ya Yanga alifanya kosa lingine la Ibra Bacca.
Ibra Bacca, of wakati
Alimuonyesha Ibra Bacca kadi ya njano wakati yeye ndo kachezewa foul. Unaona? Kwa hiyo kuna muda tunawaangalia waamuzi tunasema ah, huyu mwamuzi amekosea kwa sababu ya rushwa. Lakini kwangu mimi inaenda deep zaidi. Naamini hawa wanaowafundisha waamuzi wajitathmini kwa sababu mwamuzi haiwezekani taifa hili mwamuzi mzuri ni mmoja tu. Hawa wote wengine maana wote wanahongwa.
Na tuna zaidi ya waamuzi 20.
Wote wana weledi, Tuna waamuzi wengi sana. Kwa hiyo hawa walimu nao kuna sehemu wanachangia sisi kupata waamuzi wa aina hii. Haiwezekani darasa lenye wanafunzi zaidi ya 20 wote wanafeli alafu tuwatukane wanafunzi. Mwalimu anayewafundisha hao wanafunzi kuna namna moja au nyingine anatupunja sisi walaji. Kwa hiyo hawa kamati ya waamuzi, jambo la kwanza ambalo wanatakiwa kufanya pale ambapo wanapitia sijui mwisho wa msimu, wanapokuja kufanya round up au postmortem ya msimu wao, kitu cha kwanza wanachojaribu kuangalia waamuzi wote wameperform kwa kiwango gani. Kama wako chini ya ile kiwango, warudi kwa wanaowafundisha waamuzi, watengeneze upya huku chini. Yawezekana tukapata waamuzi bora zaidi hapo baadaye. Hawa walio graduate leo sijui hao ambao wanafundishwa sasa hivi hawa ambao wamesema wao hawatopokea rushwa, sio challenge. Yawezekana wasipokee rushwa, lakini wanafundishwa sahihi.
Tarejea hapa, nenda break, lakini tujiulize pamoja, changamoto ni nini? Ni cause labda ni za muda mfupi sana. Je, upandishaji wao daraja kwa daraja unachukua muda gani? Maana kuna maoni yashatoka kipindi hicho, mtu angekata miaka 3 daraja moja aendelee.